Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala antakabali mimi na wewe, sema amin, sema amin, sema amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hakika Muislamu katika matendo yake yote yale ambayo anayafanya katika maisha yake, linalozingatiwa ni nia. Maanake nini nia, mpendwa mtazamaji? Nia ni kusudio. Unapokuwa unakwenda sehemu fulani, unaulizwa una kusudio, una lengo gani kwenda kule? Unasema nakwenda kumtembelea baba, napenda nakwenda kununua samaki. Kwa hiyo kusudio lako katika kile kitendo ambacho unachokifanya ndiyo nia. Lakini pia katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka ibada mbalimbali zikusanywe, zipambwe na nia. Na nia ni kusudio lile katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takupa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumzia ibada nzima ya haji akasema walillahi ala nnasi hijjul bait, ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wakwende kuhiji. Kwa hivyo unasali kwa nini? Unafunga kwa nini? Unakwenda kwa nini? Katika upande wa ibada lazima makusudio yako, lengo lako ni kumuona Allah, kumridhisha Allah katika kila kitendo, katika matendo ambaye unayoyafanya yawe kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina, nao hawakuamrishwa isipokuwa wamtakasie ibada. Ina maana iwe kwa ajili ya Allah, iwe safi kwa ajili ya Allah peke yake. Mukhlisina lahu dina, wamtakasie ibada, ina maana dini ni ya kwake na Allah. Vile vile akasema ala inna lillahi dinul khalis, hakika dini yote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nia ni kitu muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innamal a'malu binniyat, hakika amali, matendo hupimwa kwa nia ya mtu. Unapofanya kitendo unakifanya kwa ajili ya nani? Kwa hivyo kielekeze kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya yote haya nimezungumzia vizuri kabisa nia na umeifahamu, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametueleza, ametufahamisha ni wapi nia inatakiwa itokee ili nia yako, kusudio lako liwe sahihi na kwenda sambamba na kama vile alivyoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema sallallahu alaihi wasallam, an-niyya mahalluha alqalb, nia pahala pake ni moyoni. Na maana nia ile ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu ni ikite, itulie moyoni, baada hapo uanze kutaharaki na ile amali ambayo utakaoifanya, sio matamshi kama wanavyodai baadhi ya watu, lazima tuje tulakinishwe nia na mashehe kabla ya Ramadhani. Bal Mtume Muhammadin analikataa hilo na akasema nia safi anayotaka Allah ni ile nia ambayo inayotoka moyoni. Lakini katika kipindi hichi sintokuwa nimefikisha yote. Kama haujajua mpendwa mtazamaji, ni lini hasa Ramadhani inaanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi, wafturu liruyati, na fungueni, malizeni, timizeni Ramadhani vile vile kwa kuona mwezi. Hii inaonyesha wazi kwamba kila atakayeona mwezi basi tayari imeshamwajibikia Ramadhani kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, basi yule ambaye atakayeshuhudia mwezi basi naye aufunge. Kwa hivyo tunafunga Ramadhani kwa kuona mwezi na vile vile tutamaliza Ramadhani kwa kuona mwezi, si bila kuzingatia unaishi wapi. Kila mmoja azingatie kwamba ameuona mwezi au ameshuhudia waadilifu katika nchi yake kwamba wameuona mwezi wakati wa kuandama kuingia Ramadhani na vile vile mwandamo wa kuiaga Ramadhani. Mpendo mtazamaji, ningependa Kukunong'oneza japo kidogo. Lazima mtu awe ana plani, mtu awe ana huta, ana ramani ameichora, anataka nini katika Ramadhani na atoke mtu gani baada ya Ramadhani. Bila plani ya kuwepo Qur'ani, bila plani ya kuwepo tahajjud, bila plani ya kusoma Qur'ani, bila plani ya kufunga saumu kama anavyotaka Allah mtukufu kabla ya kuingia katika Ramadhani, au kuzingatia usawa wa ibada mbalimbali ndani ya Ramadhani, basi utakuwa haujafikia katika lengo lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaka ufikie kupitia ibada nzima ya Ramadhani. Kaa kitako, soma katika vitabu, soma katika internet, ona watu wacha Mungu wana plani, wanaweka matayarisho yapi na wanajiandaa vipi na wanamuabudia vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani, ili wao wawe ni kigezo. Bal msome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi alikuwa anaiplania Ramadhani. Tumesikia kwamba masalafu salih walikuwa wakimwomba Allah mtukufu awafikishe Ramadhani, na maana Ramadhani ilikuwa katika akili zao miezi nyuma, na wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie Ramadhani zao miezi, na maana walikuwa wanaendelea na Ramadhani mwaka mzima ikiwa wanaizingatia. Mpendwa mtazamaji, hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Tuzingatie sana nia na kwamba mwezi wa Ramadhani vile vile unaanza kwa kuona mwezi na unamalizwa vile vile kwa kuona mwezi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza, tupate radhi za Mungu.